الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ومجيب الداعين، وغافر الذنوب المذنبين، وقابل توبة التائبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين، خلق الخلق أجمعين، يعلم سرهم ونجواهم ويرى ما يفعلون ويسمع ما يقولون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، قدوة الخلق أجمعين، وقائد الغر المحجلين، والشافع يوم الدين، وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. كونوا عباد الله من المتقين. أحبائي الكرام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi chetu Muhammad, rehma na amani zimfikie. Ikhwata al-a'izza, hadha yaumun adhim, hii ni siku nzito, siku kubwa. Kawaida asili yake siku ya Ijumaa ni siku nzito, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagulia waja wake katika wiki, siku ambayo ni Idi ya kawaida kila wiki, siku ya Ijumaa. Ndio unaona kila Ijumaa misikiti watu wamejazana na kupeana mawaidha tofauti tofauti. Ni siku ya Ijumaa asliya. Leo ni furaha mara mbili, imekutana Idi ambayo kawaida inakuja kwa mwaka mara moja, Idul Fitri, imekutana pamoja na Idi ya wiki. Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuambia ndani ya Qur'ani ni ayyaman ma'dudat, ni masiku ambayo ina hesabu yake. Kadri tunavyozidi kuhesabu siku inakatika, hatimaye tukafika mwisho wake. Ramadhan, hikma mojawapo ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia mwezi huu wa Ramadhan ili tupate ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Ndipo unaona wakati wa Ramadhani mzima siku 29 au 30 hakuna askari anayekufuata, hakuna chochote ambacho unaogopa isipokuwa ni Allah peke yake. Ukaacha kula, ukaacha kunywa, wakati ulikuwa na uwezo wa kujifungia katika chumba chako ukakula ukashiba ukaja dhuhuri msikitini, lakini umeacha kwa ajili ya Allah, khaufan min Allah wa qurbatan tataqarrabu biha ila Allah, ukajalia hii ni qurba, kwamba ya Allah, nafanya hivi khaufan mink, kwa ajili ya kukuogopa wewe, wa muti'an lak, na kwa ajili ya kukutii wewe, ukaacha chakula chako, kinywaji chako, na hata wale wenye wake wakaacha ahli yao mchana wa Ramadhani, khaufan lillah wa ta'atan lillah wa qurbatan yataqarrabu biha ila Allah.
Kwa ajili ya kumwogopa Allah ukaacha, kwa ajili ya kumtii Allah ukafunga kila kitu, na kwa ajili ili uwe na qurba, kitu ambacho kitakusogeza kwa Mola wako, nayo si lingine ni hiyo taa na khaufu. Ukaacha chakula chako, kila kitu kizuri chako ukaacha. Hadha Ramadhanun qad intaha, Ramadhani imemalizika, Ramadhani imemalizika. Wa sawfa yaudu, huenda ikarudi mwakani. Fala rubbama ana wa anta laysa mawjudun, tukawa sisi hatupatikani tena katika mgongo wa ardhi, mimi na wewe, tukawa mimi na wewe hatuko. Wangapi tumewazika karibu na Ramadhani hii? Ramadhani imebaki siku mbili tatu. Kuna watu wamefunga Ramadhani iliyopita vizuri ya mwaka jana, wakasimama qiyamu laili vizuri, lakini mwaka huu karibu na Ramadhani Allah akahitaji roho yao, Allah akawakhtari, wakaondoka, wakaacha ulimwengu, imebaki na wengine, wao wakaingia katika dhulmatul qabri. Si kwa upumbavu wao, bali ni qadaa ya Allah na qadar imewafikia. Na sisi pia hatuna ujanja ya kubaki mpaka leo. Hii ni jambo unafaa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, wewe Muislamu. Sio ujanja kufikia leo wewe ukaona kwamba leo umefika mpaka Idi au mpaka Ijumaa ya leo, bali hii ni tawfik, Allah amekuchagua ubaki uweze kufanya ibada yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ahibai alkiram, hivi Ramadhani inaondoka, na Ramadhani kuondoka kwake imetuachia mambo ambayo tumerithi ndani ya Ramadhani. Ulikuwa ukisoma sana Qur'ani wewe Muislam, kunta taqra'u al-Qur'an, kunta tatasaddaq, ulikuwa ukitoa sadaqa, ulikuwa ukifanya hili na lile ndani ya mwezi wa Ramadhani. Faha huna Ramadhan intaha, Ramadhani imemalizika. Je, utaacha yale yote ulikuwa ukiyafanya mazuri uliokuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani? Fama baluka ba'da Ramadhan, kaifa satakunu haluna ba'da Ramadhan, itakuwa hali yetu namna gani baada ya Ramadhani kwamba imeondoka? Tutashikamana na yale ambayo tumejifundisha na tukazoea ndani ya Ramadhan mpaka takwa yetu ikawa na nguvu ndani ya nyoyo zetu. Uko na subra ya kukaa muda mrefu ndani ya msikiti. Ni kitu gani kimetokea baada ya Ramadhani kuondoka? Wewe mbio baada ya assalamu alaikum, assalamu alaikum, nje. Kwa nini usikae ukafanya istighfar? Kwa nini usikae ukafanya qira'atul Qur'an walau nusu peji, si nusu juzu, peji moja gawa mara mbili, ukasoma baada salatu dhuhur, nusu hiyo nyingine ukasoma baada salatu al-asr. Hautoweza kwa ajili gani? Shahru rahma, mwezi wa rahma imeondoka, mwezi wa neema, shahrul Qur'an. Shahrul Qur'an maana yake ni Qur'ani ndio imeteremshwa ndani yake, sio kwamba tumeamrishwa tusome Qur'an siku Ramadhani peke yake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu ndio umeteremshwa Qur'ani ndani yake, lakini Qur'an qira'atuha mustamirra, inaendelea. Ikhwani fillah, yajibu alaina, ni wajibu juu yetu sisi an nuwaddia Ramadhan, kuwaga Ramadhan bidua min a'mal, kwa kudumisha a'mal.
Kudumisha amal ambayo umezoea ndani ya Ramadhan, istighfar uliokuwa ukiendelea nayo kila baada ya swala, qiraatul Quran, sadaqa, kusaidia muhtajin, kunta tafaluha tula Ramadhan, ulikuwa ukifanya Ramadhani nzima. Idhan tusiache baada ya Ramadhan. Ahibai alkiram, wapenzi watukufu, kitu muhimu ambao tunafaa kujua, Allah tabaraka wa taala hayyun daimun albaqi alazali. Allah yuko hai tena mwenye kubakia milele, hana kikomo. Ndio mmoja akasema, man kana ya'budu ramadhana fa inna ramadhana sayantahi, Ramadhani ni muda mchache itaondoka. Lakini wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu abada, yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kumwabudu Allah, Mwenyezi Mungu yuko hai tena milele, wala haondoki wala hafi Allah, wala habebwi na usingizi. La taakhudhuhu sinatun wala naum, Allah hasinzii wala halali. Man kana ya'budu Ramadhan fa inna ramadhana qad intaha, Ramadhani imemalizika. Kama ulikuwa unaabudu Ramadhani, Ramadhani imemalizika ndugu Muislamu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun baqi, Mwenyezi Mungu yuko hai tena mwenye kubakia. Almuslimu sadiq almu'minu sadiq huwa alladhi yafrahu bit-ta'a wa yahzunu bil-ma'siyah. Mu'min wa kisawasawa ni mu'min ambaye akifanya a'mal huwa yuwafurahi na ile amali njema alofanya. Yafrahu bitaa, ile taa ya kumtii Mola. Basi mu'min akitekeleza taa ya Allah huwa ana furaha sana. Wa yahzunu bil ma'siya, na mu'min wa kisawasawa akimuasi Mola wake huhuzunika moyo wake tena sana. Ha anta sumta 30 yauma, wewe hapa na mimi hapa tumefunga siku 30 muti'an lillah, kwa ajili ya kumtii Allah. Alfarahu alyawm, furaha yetu ni leo. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbi. Mwenye kufunga ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza ni pale ambapo anafuturu Ramadhani yake, kama hivi umefungua, umemalizana na Ramadhani, una furaha kote ukitembea watu wana furaha. Si furaha kwamba Ramadhani imeondoka. Ukiwa na hiyo basi ni kana kwamba uzito ndo Allah amekuwekea, sasa unafurahi ile uzito umeondoka. Lakini furaha tunaozungumzia ni furaha ya halali, kwamba umetekeleza amri ya Allah. Allah amekwambia ayyama ma'dudat, hiyo kutiba alaikum as-siyam, ni masiku yenye hisabu. Sasa wewe ile hisabu umemaliza, sasa unafurahi, moyo wako unafurahi, alhamdulillah, nimemaliza taa ya Allah, nimemtii Mola wangu, sasa hivi imemalizika muda. Walmu'minu sadiq, mu'min wa kisawasawa, huwa alladhi yahzunu bilma'siyah, anahuzunika wakati anapomuasi Mola wake. Ndo pale Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie, anatuambia idha sarratka hasanatuka wasaatka sayyi'atuka fa anta mu'min, ikiwa itakufurahisha mema yako na itakuhuzunisha yale maovu uliyoyatenda. Kwa mema unafurahi, ukitenda mema hata kidogo moyo wako unafurahi, Na ukifanya makosa hata kidogo, kila aina ya kosa unalolijua wewe, basi kosa hilo kwako wewe inakuwa sa'bun adhimun fi qalbik, inakuwa nzito sana ndani ya moyo wako, unahuzunika, kwa nini nimefanya hivi, kwa nini nimefanya hivi? Wa hadha, hii ni alama ya kuonesha kwamba wewe ni mu'min. Idha sarratka hasanatuka wasaatka sayyi'atuka fa anta mu'min, ikikufurahisha mema uliyoyatenda basi bashiri wewe ni mu'min, na ikikuhuzunisha maovu uliyoyatenda. Mwanadamu hakuna aliyekamilika, sote hapa kutwa tunaweza tukakosea mara mbili tatu hadi tano au zaidi, lakini wakati hiyo kosa unalolitenda moyo wako hauna furaha. Sasa hiyo ni dalili ya mtu mu'min. Leo taa ya Allah umemaliza Ramadhani siku 30, furahi furaha ya halali, usiende kufanya maasiya baada ya leo. Wengine baada ya Idi tu tayari wameanza, hutawapata katika Juma kama hii. Si ati kwamba wana dharura, la, bal wameanza starehe. Mwenye kwenda bichi akaenda, mwenye kukalia mogokaa akakalia mogokaa yake. Leo ndo siku ya kwamba imefunguliwa mashaitani, na mashaitani binadamu ndo hao wanasaidiana na mashaitani Iblis. Vipi leo wewe furaha ya halali unachanganya na vitu vya haramu? Mwingine anaweka disco kubwa ndani ya nyumba yake au pale kwa compound yake. Nini? Furaha ya Idi. Kakwambia nani Muislamu akimaliza Ramadhani yake furaha yake ni disco? Nani kakwambia? Furahi kwa munasib ambayo ya kisheria. Pata nguo yako nzuri, furahisha watoto wako, pika chakula kizuri, alika jamaa na marafiki zako, mkule pamoja, tamata, mkastareheka pamoja, kisha mkatembeleana huku na kule. Ndo furaha ya kisheria, sio kuweka madisko majumbani, sio kukalia kilo 2 ya mogokaa, kitu ambacho ni haramu aslia, ni haramu. Leo ndo unafurahikia kukukamilisha ibada ya Mwenyezi Mungu, unakalia kitu kichafu kufurahia kukamilisha ibada ya Allah tabaraka wa taala. Ina maana wewe hata ukaenda hija Baitullah, siku ya kutoka hija, kitu cha kwanza utafanya utaweka disco, kwa sababu ni furaha kwako. Ukitoka hija umeshuka uwanja wa ndege, kitu cha kwanza utaagiza ni mgoka yako pamoja na marafiki, tukutane maskani au nyumbani kwangu, jamani, mimi nimetoka hija, njoni tukafurahike. Na furaha yako ni kukalia mogoka, jambo la haramu. Tusimuasi Allah, tusimuasi Allah katika siku kama hii, wala kumuasi Allah siku yoyote sio ruhusa, bal aslan katika siku tukufu kama hii jiepushe nayo. Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, man asa Allaha yawma al-Eid kaman asahu yawma al-wa'id, yoyote ambaye atamuasi Allah siku ya Idi kana kwamba umemuasi Allah siku ya wa'id, siku ya Kiyama. Wewe Muislamu unajua siku ya Kiyama inakaaje? Siku ya Kiyama ambao unaambiwa ukimuasi Allah siku ya Idi ni mfano ambao umemuasi Mola wako siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tasawwar, unaijua hiyo siku, umesikia sifa yake? Sifa ya Kiyama ni nzito, hatuwezi tukazungumzia hapa, inataka khutba nzima, na sio ya khutba ya Ijumaa moja, pengine Ijumaa nne mfululizo ya mwezi mzima iwe inazungumzia Kiyama na hauli yake na vitisho vyake. Lakini moja tu tukigusia, siku ya Kiyama ni siku watu watasimama mbele ya Allah uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama unasimama mbele ya Allah, hata akawa mwanamke mbele yako Kuliani kwako, kushotoni kwako, wala huna habari. Siku hiyo ya nafsi ya nafsi nafsi nafsi, kila mmoja anaangalia nitaokoka vipi, nitaokoka vipi, nitaokoka vipi. Hiyo ndio kiyama. Aisha radhiallahu anha, wakati mtume wa Allah amesema watu wote watasimama mbele ya Allah hufatan urran ghurran, watu watasimama uchi wa mnyama, hamna viatu, hamna nguo, mko uchi kabisa vile mlivyozaliwa. Aisha akasema waya sawata, uchi wangu, ole wangu mimi ummul mu'minin, mama ya waumini, nitasimamaje mbele ya waumini uchi ya Rasulullah? Mtume wa Allah anasema, akamwambia Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, al-amru ashaddu min dhalik, vile unavyofikiria sasa hivi mambo siku hiyo ni mazito kuliko vile unavyofikiria. Hakuna atakayezinduka na wala kukumbuka wala kuona mwenzake yuko vipi, hakuna. Leo mwanamke akipita mbele yako amevaa hijabu vizuri na baibui yake, wewe tayari unamtafsiri mwili wake vile ilivyo, uko hapo unamwangalia, unaanza kupata image, na hata hujawahi kuona vile anavyokaa. Na mtu amevaa buibui na majalbabu nzuri nzuri kubwa kubwa, lakini wewe unamwangalia mpaka unatasawar, unaweka image yake iko vipi, unajijazia. Lakini siku hiyo yuko uchi mbele yako, hata fikra ya kumwangalia hauna. Ni siku ambayo Mtume amesema watu wanaposimama mbele ya Allah, jasho itawafinika kulingana na madhambi yao. Kuna watu jasho itakuwa hadi kwa magoti, wengine hadi kwa kiuno, wengine hadi kwa kifua, wengine kwa shingo, wengine uljima. Watawekwa kama vile farasi unavyoweka chuma mdomoni, jasho litafika mpaka kwenye midomo ya watu. Sasa saa hiyo utafikiria vipi wewe kuangalia mtu? Mambo ni mazito. Tudna shams ala ruusi alkhalaiq, jua litaletwa karibu siku ya Kiyama juu ya vichwa vya watu, viumbe watu wamesimama mbele ya Allah wote, mundu Nabi Adam alayhi salam ila khalqi al-akhir, mpaka kiumbe ya mwisho, wote wamesimama mbele ya Allah, kutoka Nabi Adam mpaka kiumbe ya mwisho wamesimama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Na aya nyingine inasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun illa man adhina lahu rahma. Ni siku nzito watukufu wa Islam, sio siku ya kuchezea, sio siku ya kufanyia mzaha. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, malaika Jibril pamoja na malaika wote wanasimama mbele ya Allah safu, namna tunavyosali safu baada ya safu. Wayaqumu nnas lirabbil alamin, na watu watasimama hivyo hivyo mbele ya Allah. Hiyo si siku ya mchezo, si siku ya kutania. Sasa wewe unayemwasi Allah unachukuliwa sawa sawa na umemwasi Allah siku kama hiyo. Je, unaweza kumwasi Allah siku hiyo? Siku ambayo kiumbe hakuna mwenye kutaharak, hakuna hata wa kucheza wala kutingisika. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, hakuna mwenye kuwa na uwezo wa kuongea isipokuwa yule ambaye Allah anamwambia wewe ongea. Kisha waqala sawaba, na akiongea anaongea yaliyo sawa. Hadha yaumun asir, ni siku nzito iko mbele yetu watukufu wa Islam. Kwa nini tumuasi Allah siku kama hii ya Idi? Kwa nini tusiendelee na ibada ambayo tuko nayo ndani ya Ramadhan hata baada ya Ramadhani? Almuslimu alhaqiqi huwa arrabbani, muslim wa hakika, mu'min wa hakika ni mu'min ambaye anamwabudu Mola, la shawaliyun wala ramadhaniyun wala sha'bani. Mu'min wa kisawasawa sio yule ambaye anaabudu Mola ndani ya mwezi maalum, kana kwamba unaabudu mwezi. La, ahbabi alkiram, tumwabudu Allah tabaraka wa taala haki ya kumwabudu. Allah anasema ndani ya Quran, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Muabudu Mola wako mpaka yaqini kufikie. Wama huwa alyaqin ayuha almuslimun, yaqini ni nini? Katika aya hii Allah amemaanisha nini? Alyaqinu huwa almaut, yaqini ni almaut, yaqini ni almaut, mpaka maut ikufikie, mpaka kifo ikufikie. Unaambiwa na Allah, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikufikie. Ruhusa ya wewe kumwabudu Allah ndani ya Ramadhani peke yake tumeitoa wapi? Ruhusa hii imetoka wapi? Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema idha mata ibnu adam inqata'a amalu, mwanadamu atakapokufa amali yake yote imekatika. Idhan hakuna kitu ambacho itakata amali yako illa almaut. Hadithi ya Mtume, idha mata ibnu adam inqata'a amalu, atakapokufa mwanadamu amali yake yote imefanyaje? Imekatika. Ahbabi alkiram, tumche Allah tabaraka wa taala haki ya kumcha, tumwogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala haki ya kumwogopa. Na vyote hivi tunakuwa katika hali ya ghafla, tunakuwa hali ya kujisahau, ndio sababu haya yote yanatufikia. Tukisoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba radhiyallahu anhum. Masahaba walipokuwa ameketi, Mtume akazungumza habari ya nar, habari ya moto. Akazungumza habari ya moto. Mtume wa Allah alipozungumza habari ya moto, moto wa Jahannam, akasifu, akazungumza habari ya Kiyama. Masahaba radhiyallahu anhum wakalia wote isipokuwa bwana mmoja ambaye ni sahabi anaitwa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid akawa hajalia, masahaba wote mpaka ile hanin, ile sauti inasikika kwamba wanalia. Mtume alipomaliza mawaidha, Usama ibn Zaid akamfuata, ya Rasulullah, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ashku ilaika qaswata qalbi, mimi ya Rasulullah nakushtakia ususuwavu wa moyo wangu, ugumu wa moyo wangu. Yani moyo wangu umekuwa mgumu. Angalia msikiti mzima umetaja habari ya nar, umetaja habari ya kiyama, wamelia. Fama bakaitu, mimi sijalia ya Rasulullah. Ashtaki ilaika qaswata qalbi, mimi nashtaki kwako ya Rasulullah ususuwavu wa moyo wangu, ugumu wa moyo wangu. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sogea mbele. Fawadaa yadahu ala sadri Usama ibn Zaid, Mtume akaweka mkono wake juu ya kifua cha Usama ibn Zaid, kisha akamwombea Mwenyezi Mungu amuondolee hali hiyo. Alipoondoa Mtume mkono tu, fabaka bukaan shadida, akalia sana Usama ibn Zaid, akalia. Masahaba wote wakamshangaa, wale wote walikuwa wakilia kwa sauti, sasa sauti ya Usama ibn Zaid imewazidi. Fabaka thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume wa Allah akawageukia masahaba wote akiwa Usama bado ameketi pale, akawaambia jumudul aini, macho kukauka, isitoe machozi unapotajiwa adhabu ya Allah, unapotajiwa adhabu ya kabri, unapotajiwa adhabu mambo ya kiyama, machozi yasikutoke. Jumudul aini min qaswati alqalbi, ni moyo umekuwa mgumu, moyo umekuwa mgumu. Wa qaswatul qalbi, na ile moyo kuwa ngumu, min kathrati dhunub, ni kwa sababu ya madhambi mengi. Moyo haiwezi kuwa mgumu isipokuwa kinachofanya moyo kuwa mgumu ni madhambi mengi. Wa kathratu dhunubi, Mtume anasema Na madhambi kuwa mengi, mtu kujikuta anafanya madhambi mengi, min nisyani lmauti, ni kusahau kwamba kuna kufa, dakika yoyote unakufa. Unaposahau hiyo, unazidi kufanya madhambi juu ya madhambi. Lakini mwenye kukumbuka mauti anytime, dakika yoyote mimi naondoka, basi unajilinda, unakuwa na hofu. Kabri unaingia sehemu ya giza, sehemu ambayo hauna familia, hauna ndugu, hauna mali, hauna cheo, kila kitu umeacha mgongoni mwa ardhi. Idhan ukikumbuka mauti, madhambi utakuwa unayaogopa. Wa nisyanu lmauti, na kule kusahau mauti, min tulul amal. Mtume anasema ni mtu kuwa na tamaa ya kuishi. Ukiamka asubuhi, wewe unapanga program ya kesho na kesho kutwa na mwakani na mwezi ujao, unapanga tafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kwamba hiyo ni tulul amal, kuwa na tamaa ya kuishi milele. Wa tulul amali, na kwa nini umekuwa na tamaa ya kuishi milele? Hubu dunia. Mtume anasema ni kupenda dunia, kana kwamba tunaishi milele. Ahibai alkiram, tusipende sana dunia, tutaiacha. Ramadhani ni muda mchache umepita. Je, umefaidika nini ndani ya Ramadhani? Shikamana nayo, dumisha amali hiyo, funga sita Shawwal, funga Jumatatu na Alhamisi na masiku mengine, fanya ibada tofauti tofauti ambayo umezoea ndani ya Ramadhani, ambayo umezoea ndani ya Ramadhani. Wallahi tutakuwa imani yetu tutaweka sehemu inayohitajika. La sivyo, tukiwa sisi ni wenye kumwabudu Allah tabaraka taala kwa msimu, kwa ajili ya Ramadhan, kwa ajili ya kitu fulani, hatutakuwa na imani aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaondoka ulimwengu. Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta, siku ya kiyama hiyo tutawafufua waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tushaandika yale yote ambao wametanguliza. Umetanguliza nini? Uko na mali, umefanya mema mangapi ya kumridhisha Allah? Sadaqatul jariya gani unaacha na mali yako leo? Ukifa umeachia warithi tu, warithi sawa, haikatazwi, lakini mbele ya Allah wewe binafsi umepeleka kitu gani? Uko na ilmu, umefanya kitu gani ya kurithiwa? Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na athari gani umeacha? Ukiacha athari nzuri duniani, he wallah, wewe ni saidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukiacha athari mbaya, mali yako umejengea vijana klabu ya kuchezea mapul na nini, hiyo hiyo utaikuta mbele ya Allah. Umejenga madrasa, utaikuta mbele ya Allah. Ni uangalie ni nini utaacha irithiwe katika ulimwengu kama huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sayyidil khalaiqi wa bashar. Ibadallah, ittaqullah, ittaqullaha ta'ala min sama'i lagwi wa fujuril khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi وارض اللهم عن خلفاء أربع أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين، وعن بقية عشرة الكرام الذين بايعوه تحت الشجرة، وأزواج نبيك المصطفى، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعدائك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى والمساكين وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أعلى وأولى وأكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.